Hello msikilizaji wa VamTV Online, karibu katika mkasa huu wa kweli. Matumaini yangu utakuwa nami mwanzo mwisho. Hakikisha una subscribe kama ni mara yako ya kwanza. Mkasa wetu jina mama mkwe bila aibu kuvuruga ndoa ya mwanae. Kulikuwa na kijiji kizuri kilichokuwa pembezoni mwa mji, mahala ambapo watu waliaminiana na kusaidiana katika shida na raha. Ndani ya kijiji hicho aliishi mwanamke aliyeitwa Veno, binti aliyesifika kwa upole, heshima na bidii. Tangu akiwa mdogo alifundishwa kuwa ndoa sio mapambo ya harusi tu, bali ni safari inayohitaji uvumilivu, upendo na mawasiliano. Baada ya kumaliza masomo yake, Veno alipata kazi katika duka la vifaa vya ujenzi. Huko ndipo alipokutana na Danieli. Daniel alikuwa kijana mwenye adabu na uchapakazi. Urafiki wao ulianza taratibu na baadaye ukageuka kuwa mapenzi ya kweli. Daniel alimpenda sana Veno kwa moyo wote. Hakuvutiwa na uzuri wake tu wa pekee, bali pia adabu na tabia iliyokuwa njema ya kusaidia watu. Alijua kwamba mwanamke huyu angekuwa mwema na mama bora wa watoto wake baadaye. Baada ya miaka miwili ya uchumba kati ya Daniel na Veno, basi Daniel alichukua maamuzi ya kumpeleka nyumbani kwao ili akafahamiane na familia yao. Baba yake Daniel alimkaribisha kwa furaha, lakini mama yake Daniel aliyeitwa kwa jina la Wema hakumfurahia hata kidogo. Wema alimtazama Veno kuanzia kichwani hadi miguuni bila tabasamu. "Karibu," alisema kwa sauti iliyokosa uchangamfu. "Asante mama," Veno alijibu kwa heshima na huku akichuchumaa. Tangu siku hiyo, Wema alianza kuona kana kwamba kuna mtu anataka kumchukua mwanaye. Maana mwanaye alikuwa amezoea sana kumshirikisha kila jambo. Alipoona Danieli anaanza kumpa Veno muda mwingi, moyo wake ulijaa wivu. Mama yake Danieli huyu alikuwa anashirikishwa kila jambo. Sasa ni muda wa Veno kushirikishwa. Mama yake Danieli akaona anza wivu. Sasa siku moja usiku huo alimwambia mume wake, "Huyu msichana simpendi." Mume wake akauliza kwa nini? Yule mama yake Daniel akasema, "Sijui, moyo wangu tu haujaridhika naye. Huwezi kumhukumu mtu bila sababu." Lakini Wema hakusikiliza. Miezi michache baadaye harusi ilifanyika. Ilikuwa ya furaha sana na ilikuwa kubwa sana. Wageni walicheza na kushangilia huku wakiombea ndoa hiyo idumu milele, na pia walikula vyakula vya kutosha. Veno aliamini kuwa sasa amepata familia mpya. Hakujua kwamba changamoto yake kuwa ndio ilikuwa inaanza. Baada tu ya harusi, Daniel na Veno walihamia katika nyumba yao ndogo iliyokuwa karibu na wazazi wa Danieli. Walifurahi maisha yao mapya. Daniel alimjali sana mke wake, jambo ambalo liliendelea kumkera Wema ambaye ni mama yake Danieli kila siku. Mara kwa mara Wema alikuwa akifanya nyumba yake. Mara kwa mara Wema alikuwa akifika nyumbani kwa kina Veno na mwanae Danieli bila taarifa. Alikuwa akifungua mlango kana kwamba bado ni nyumba yake. "Sijapenda mlivyopanga sebule. Mbona chakula leo kina chumvi nyingi? Daniel hapendi nguo za rangi hiyo." Maneno hayo yalikuwa yanamuumiza sana Veno, lakini alikuwa amenyamaza kimya kwa heshima ya mama mkwe. Daniel aliporudi kutoka kazini, Veno hakumweleza kitu chochote kile. Hakutaka aanze kugombana na mama yake. Lakini hali ilizidi kuwa mbaya. Siku moja Wema aliwaita baadhi ya ndugu yule wa yule Veno. Yaani hapana, hakuwaita wazazi wa ndugu yule Veno. Aliwaita ndugu wengine wanaomzunguka. Kuna mama mkubwa, mama mdogo, kuna baba mkubwa, wakawaita. Yule sasa Wema ambaye ni mama yake Daniel, ambaye ni mama mkwe wa Veno, akasema, Veno hana heshima, anamharibu mtoto wangu. Mama, amekufanyia nini? Mmoja aliuliza. Hujui jinsi, hajui yani jinsi ya kumtunza mwanangu. Hajui kabisa. Habari hizo zilianza kusambaa. Veno hakuelewa kwa nini watu walikuwa wakimtabasamu mbele yake walipokuwa wakimsema vibaya nyuma yake. Lakini Daniel naye alianza kushangaa kwa nini kila alipokwenda kwa mama yake alikuwa akisikia malalamiko yale yale. Mwanangu, huyo mke wako anakubadilisha sana. Daniel alijibu kwa utulivu. Mama, Veno hajawahi kunizuia kuja kukuona. Unamtetea kwa sababu umelogwa. Kauli hiyo ilimshutua sana Danieli. Alianza kutambua kuwa mama yake alikuwa na chuki isiyo ya msingi dhidi ya mke wake. Wakati huo Veno aliendelea kujitahidi kuonesha upendo. Alimpelekea Wema zawadi siku za sikukuu, alimtembelea alipokuwa mgonjwa na kumsaidia kazi za nyumbani kwake. Lakini kila alipofanya ilitafsiriwa vibaya. Mnafiki, Wema aliongea siku moja baada ya Veno kuondoka. Jirani yao Grace aliyekuwa akifuatilia yote aliyokuwa yakitokea na kutendeka, alimwendea Veno na kumwambia kwa upole, binti yangu, usikate tamaa, lakini pia usikubali mtu avuruge ndoa yako. Kwa ukimya, mume wako anapaswa kujua ukweli. Veno akainamisha kichwa. Sipendi awe katikati ya mimi na mama yake. Grace akamshika mkono. Wakati mwingine ukimya humfanya mwenye makosa aendelee kupata nguvu. Usiku huo Daniel aliporudi nyumbani alimkuta Veno akiwa kimya kuliko kawaida. Veno, kuna nini? Veno alimtazama kwa macho yaliyojaa huzuni. Danieli, kuna jambo ambalo nimekuwa nikikuficha kwa muda mrefu. Daniel akasogea karibu. Niambie mimi mume wako. Veno akavuta pumzi. Akajiandaa kufungua ukurasa ambao ungeweza kubadili maisha yao milele. Daniel alimtazama Veno kwa makini. Ilikuwa ni mara ya kwanza tangu wafunge ndoa amuone mke wake akiwa na huzuni kiasi hiko. Veno, tafadhali usiogope, niambie kinachokusumbua, alisema kwa sauti ya upole. Veno akavuta tena pumzi ndefu. Daniel, kwa muda mrefu nimekuwa nimekinyamaza ili kulinda amani ya familia yetu. Sikupenda ugombane na mama yako kwa sababu yangu. Daniel alikunja uso. Endelea. Kila mara mama yako anapokuja hapa hunikosoa, hunidhalilisha na kuniambia sifai kuwa mke wako. Nilizani angebadilika kadri muda unavyokwenda, lakini hali imezidi kuwa mbaya sana. Daniel alikaa kimya kwa sekunde chache. Kwa nini hukuniambia mapema? Niliogopa utafikiri nataka kukutenganisha na mama yako. Daniel akamshika mkono. Huwezi kunitenganisha na mama yangu kwa kusema ukweli, lakini pia siwezi kukubali mtu akuumize. Asubuhi iliyofuata Daniel aliamua kwenda kwa mama yake. Alimkuta mama yake akifagia uwanja. Mama, nataka tuzungumze. Karibu mwanangu. Baada ya kukaa, Daniel aliuliza moja kwa moja, ni kweli umekuwa ukimnyanyasa Veno? Wema alishtuka kidogo, lakini haraka akabadilisha uso. Eti mimi? Amekwambia nani hivyo?
Nataka kujua ukweli. Wema akaanza kulia. Daniel, tangu umeoa umenibadilikia mimi. Yule mwanamke anataka kukutenganisha mimi na wewe. Daniel hakutaka kubisha. Mama, ninawaheshimu nyote wawili, lakini sitaki uongo. Wema akakasirika. Basi kama unamwamini sana mke wako, nenda ukaishi naye, mimi sina umuhimu tena. Daniel aliondoka akiwa na mawazo mengi. Aligundua kila alipojaribu kutafuta suluhisho, mama yake aligeuza mazungumzo kufanya ndiye anayeteseka. Siku chache baadaye, Wema alianza kutekeleza mpango mwingine. Aliwakaribisha baadhi ya ndugu nyumbani kwake bila kumjulisha Danieli. Alianza kuambia, Veno amenivunjia heshima, hataki hata kunisalimia vizuri. Habari hizo zilimfikia shangazi mmoja wa Danieli ambaye alimpenda sana Wema. Alimfuata Danieli, mwanangu, umeoa mwanamke mwenye kiburi. Danieli akashangaa sana. Nani amekwambia? Mama yako. Danieli akaanza kutambua kuwa kulikuwa na kampeni ya kumchafua Veno mbele ya ukoo. Nyumbani Veno alienda kufanya kila uwezalo. Alimwandalia Danieli chakula, walizungumza kwa upendo, walijitahidi kusali pamoja kila jioni. Lakini walipoanza kupata amani, Wema alitokea na jambo jipya. Siku moja huyu mama mkwe ambaye anaitwa Wema aliingia nyumbani kwao bila kubisha. Daniel yupo? Yupo kazini mama. Vizuri. Akaanza kufungua makabati. Veno alishangaa. Mama, unatafuta nini? Naangalia kama nyumba hii inatunzwa vizuri. Veno alibaki kimya sana. Baada ya dakika chache Wema akasema kwa sauti ya juu, Danieli ameoa mwanamke asiyejua kupanga nyumba. Jirani Grace alisikia kelele hizo. Baada ya Wema kuondoka, Grace alimwambia Veno, hii hali siyo kawaida, lazima kuwe na mipaka. Veno alitikisa kichwa. Nitajaribu kuzungumza naye kwa heshima. Siku iliyofuata Veno alimtembelea Wema akiwa amebeba matunda. Mama, nimekuja kukuona. Wema alipokea matunda lakini hakutabasamu. Unataka nini? Nataka tuishi kwa amani. Wema akamkatiza, amani itakuwepo siku utakapoondoka kwenye maisha ya mwanangu. Kauli hiyo ilimchoma sana Veno. Moyoni alitoka pale akiwa na machozi. Kwa mbali, baba mkwe yake alikuwa amesikia sehemu ya mazungumzo hayo. Kwa mara ya kwanza alianza kuona wazi kuwa tatizo kubwa halikuwa kwa Veno, bali lilikuwa ndani ya moyo wa Wema. Lakini hakujua jinsi ya kulitatua bila kuvunja familia. Jioni ile aliporudi, Daniel alimkuta Veno akiwa ameketi kimya sebuleni. Nimefanya kila niwezalo kumheshimu mama yako, alisema kwa sauti ya chini. Danieli akamkumbatia. Tutapita hili pamoja, sikuachi peke yako. Hakujua wakati huo huo Wema alikuwa tayari ameanza kupanga mipango na njama kubwa zaidi, njama ambayo ingejaribu kuwatenganisha kabisa na kuwafanya waaminishwe kwa shida. Alijiambia moyoni, kama hawa wawili wataendelea kuwa na umoja, nitampoteza mwanangu kabisa. Kwa hiyo akaamua kubuni mpango mwingine. Siku moja alimuita rafiki yake wa zamani ambaye alikuwa akijulikana kwa kupenda kusambaza uvumi. Nina jambo nataka unisaidie, Wema alisema. Ni jambo gani? Nataka watu waanze kuamini kwamba Veno hamjali Danieli na kwamba ndoa yao ina matatizo makubwa. Rafiki yake alisita. Hilo linaweza kuharibu familia, lakini Wema hakutaka kusikia ushauri.
Baada ya siku chache, uvumi ukaanza kusambazwa mtaani. Watu walikuwa wakizungumza kwa sauti ya chini chini kila walipomwona Veno. Huyu ndiye yule anayemtesa mume wake, mama mkwe wake ndiye alisema. Veno alihisi maumivu makubwa. Hata hivyo hakujibu wala kubishana na mtu. Aliendelea na kazi huku akimwomba Mungu ampe nguvu na uvumilivu. Daniel alianza kushangaa kwa nini kila alipokwenda alisikia maneno yale yale. Siku moja alimkuta baba yake akiwa ameketi peke yake chini ya mti. Baba, kuna nini kinaendelea? Baba yake akavuta pumzi ndefu. Mwanangu, nimekaa kimya kwa muda mrefu. Nikitumaini mambo yatabadilika, lakini sasa naona lazima nikwambie ukweli. Daniel akamsikiliza kwa makini. Mama yako amekuwa akieneza maneno mabaya kuhusu Veno kwa watu wengi. Daniel alishtuka sana. Una uhakika? Nimesikia kwa masikio yangu mara kadhaa. Nilimkanya lakini hakunisikiliza. Daniel alihuzunika sana. Hakutaka kuamini kwamba mama yake angefanya jambo la namna hiyo. Jioni ile alirudi nyumbani akiwa kimya. Veno alipomuona alihisi kuna jambo limetokea. Daniel, kuna shida? Daniel akamshika mkono. Nimezungumza na baba. Veno hakusema neno. Samahani kwa kutokuona mapema yale uliokuwa ukipitia. Machozi yakaanza kumtoka Veno. Hakuna haja ya kuniomba msamaha, nilijua siku moja ukweli ungejua. Kwa mara ya kwanza tangu aanze kupitia changamoto hizo, Daniel aliamua kusimama imara upande wa haki. Kesho yake alimuita mama yake nyumbani kwake. Wema alipofika alikuta Daniel na Veno wameketi pamoja. Mbona mmeniita? Aliuliza. Daniel alisema kwa utulivu, mama, nataka tuzungumze kama familia. Kuhusu nini? Kuhusu maneno unayoeneza dhidi ya mke wangu. Wema alicheka kwa dharau. Sasa hata wewe umekuwa ukinihoji. Baba amenieleza yote. Wema akamgeukia mume wake aliyekuwa amefika muda mfupi baadaye. Wewe ndio umenisaliti? Baba yake Daniel alisema kwa sauti ya utulivu. Hakuna aliyekusaliti, nilisema ukweli. Kwa muda mfupi kulikuwa na ukimya mzito. Badala ya kuomba msamaha, Wema alisimama kwa hasira. Nyote mmeungana dhidi yangu. Akatoka nje huku akigonga mlango kwa nguvu. Baada ya kuondoka, Veno alisema kwa huzuni, sikutamani ifike hivi. Daniel akamjibu, wakati mwingine ukweli huumiza kabla hujaleta amani. Lakini hakuna aliyefahamu kwamba Wema alikuwa ameondoka akiwa na hasira kali zaidi kuliko wakati mwingine wowote. Akiwa njiani kurudi nyumbani, aliapa moyoni, kama hawa wameamua kunifanyia kuwa adui, sasa watajua mimi ni nani. Maneno hayo hayakuwa mwanzo wa mpango mpya, yaani hayakuwa mwanzo tu, bali ni mpango wa mipango hatari zaidi kuliko yote iliyowahi kufanyika na kupangwa. Usiku ule mama yake Daniel ambaye anafahamika kwa jina la Wema hakupata usingizi hata kidogo. Alikuwa akiwaza kuhusu mazungumzo ya mchana, jinsi ya kufanya maangamizi. Sasa mwanangu ameniona mimi ndiye mwenye makosa, alijisemea kwa uchungu, lakini baada ya kutafakari na kurekebisha makosa yake, aliamua kutafuta njia nyingine ya kuwatenganisha. Asubuhi ilipofika, Daniel na Veno walijiandaa kwenda kazini kama kawaida. Kabla ya kutoka, Daniel alimwambia mke wake, usijali kuhusu yaliyotokea jana. Tutaendelea kuishi kwa amani na tutamheshimu sana mama, lakini pia tutalinda ndoa yetu. Veno alitabasamu kwa huzuni. Nashukuru kwa kuniamini. Wakati huo Wema alimtembelea shangazi wa Daniel. Mambo yameharibika, alisema kwa sauti ya kukata tamaa. Kwani imekuwaje? Daniel hanisikilizi tena, kila ninalosema anaamini ni uongo. Shangazi alimsikiliza kwa makini kisha akasema, Wema, labda ni wakati wa kuzungumza na Veno kwa utulivu na kumaliza tofauti zenu. Lakini Wema alikataa ushauri huo. Hapana, tatizo si mimi, tatizo ni yule msichana. Habari za migogoro hiyo zilianza kuwafikia ndugu wengi. Baadhi walimuunga mkono Wema kwa sababu walikuwa wakisikia upande wake pekee, huku wengine wakiona kuwa alikuwa anazidisha mambo. Jioni moja, Grace alimtembelea Veno na kumsalimia. Unaendeleaje? Ninajitahidi, si rahisi, lakini sitaki ndoa yangu ivunjike. Grace akampongeza. Huo ndio moyo unaohitajika. Lakini kumbuka, uvumilivu usio sababu ya kukubali kuonewa. Siku mbili baadaye, Daniel alipokea simu kutoka kwa baba yake. Mwanangu, unaweza kuja nyumbani leo jioni, kuna jambo muhimu. Daniel alipofika alimkuta baba yake akiwa ameketi peke yake. Nimekuwa nikiona hali hii kwa muda mrefu, baba yake alianza kusema. Nilikaa kimya nikizani mambo yatatulia, lakini sasa naona ukimya wangu umeongeza tatizo. Daniel akamsikiliza baba yake kwa makini. Nimejaribu kumshauri mama yako mara nyingi, nilimwambia kwamba ndoa yenu inahitaji kuheshimiwa, lakini hakutaka kusikia. Daniel alihuzunika sana. Kwa hiyo nifanyeje? Msichana kumuheshimu, lakini wekeni mipaka. Mama yako anatakiwa ajue kuwa nyumba yenu ni yenu. Daniel alikubaliana na ushauri huo. Usiku huo huo alimwekea Veno kila walichozungumza. Kuanzia sasa, Daniel alisema hakuna mtu atakayeingia nyumbani kwetu bila kutujulisha, si kwa ubaya, bali kujilinda amani yetu. Veno alikubali. Asubuhi iliyofuata Wema alifika nyumbani kwao kama ilivyokuwa kawaida yake. Alikuta mlango umefungwa. Aligonga. Veno akafungua na kumkaribisha kwa heshima. Karibu mama. Nataka kuingia. Karibu sana, ila ningependa wakati mwingine utupigie simu kwanza ili tujue unakuja au. Kauli hiyo ilimkasirisha sana mama yake Daniel ambaye aliitwa Wema. Sasa mpaka niombe ruhusa kuingia kwa mwanangu? Hapana mama, Veno alijibu kwa upole, ni utaratibu tu ili tusipishane na mipango mingine. Wema hakutaka kusikiliza. Aliondoka akiwa na hasira, akiamini kuwa Veno ndiye aliyekuwa amemshawishi Daniel kuweka mipaka hiyo. Jioni alipokutana na jirani mmoja alisema kwa sauti ya huzuni, yule mke wa mwanangu sasa amenifukuza nyumbani kwa mwanangu mwenyewe. Lakini jirani huyo alikuwa amesikia simulizi tofauti kutoka kwa watu wengine, akamjibu kwa busara, Wema, wakati mwingine watoto wakioa wanahitaji nafasi ya kujenga familia yao. Hiyo haimaanishi wameacha kuwaheshimu wazazi. Wema hakupenda kusikia maneno hayo. Aliondoka huku akiumia moyoni. Hakujua kwamba watu wengi sasa walikuwa wameanza kuona kuwa tatizo halikuwa kwa Veno, bali mtazamo wake mwenyewe.
Lakini badala ya kubadilika, Wema aliamua kuandaa mkutano wa kifamilia akiamini kuwa huko angeweza kuwageuza ndugu zote dhidi ya Veno. Hakuna aliyejua mkutano huo ungeleta siri kubwa ambayo ilikuwa imefichwa kwa miaka mingi. Siku ya mkutano, familia ilifika. Wema alikuwa amewaalika ndugu wa karibu na baadhi ya wazee wa ukoo. Alikuwa na matumaini kwamba mkutano huo ungemfanya Daniel amgeuke mke wake. Daniel na Veno walipofika waliwasalimia kila mtu kwa heshima. Wengine walipokea kwa tabasamu huku wengine wakiwatazama kwa mashaka kutokana na maneno yaliyokuwa yamewasikia kutoka kwa Wema. Baada ya kila mtu kuketi, Wema alisimama. Nimewaita leo kwa sababu familia yetu imepoteza amani. Tangu mwanangu Daniel aoe, mambo yamebadilika, sina tena nafasi katika maisha yake. Ukumbi ukawa kimya. Daniel hakutaka kumkatiza mama yake, alimruhusu amalize kuzungumza. Wema akaendelea. Veno amenitenga na mwanangu, hata nikitaka kumtembelea nawekewa masharti. Hiyo ndiyo heshima niliyobaki nayo baada ya kumlea Danieli kwa miaka yote. Baadhi ya ndugu walitikisa vichwa kana kwamba wanakubaliana naye, lakini kabla hawajatoa maoni yao, baba yake Daniel alisimama. Na mimi nina jambo la kusema. Watu wote wakamgeukia. Kwa muda mrefu nimekaa kimya ili kulinda amani ya familia, lakini leo siwezi tena. Wema alimtizama kwa mshangao. Mume wangu unasemaje? Alijibu kwa utulivu. Si kweli kwamba Veno amekutenga. Mara nyingi amekuwa akija kukusalimia, amekuletea zawadi na hata kukuhudumia ulipougua. Tatizo ni kwamba umekuwa ukimkataa kila mara. Ukumbi ukawa kimya zaidi. Shangazi mmoja akamuuliza Wema, je, hayo ni kweli? Wema alishindwa kujibu mara moja. Danieli naye akasimama. Ninampenda mama yangu na nitamheshimu siku zote, lakini pia nina wajibu wa kumlinda mke wangu dhidi ya maneno yasiyo ya kweli. Veno alikaa kimya, machozi yakimtiririka. Hakutaka kujitetea, aliamini matendo yake ndiyo yangemtetea. Ndipo Grace ambaye alikuwa amealikwa kama jirani wa karibu wa familia akaomba nafasi ya kuzungumza. Nimeishi jirani na Danieli na Veno tangia wafunge ndoa. Mara nyingi nimemwona Veno akijitahidi kuleta amani, hakuwahi kumzuia Danieli kwenda kwa wazazi wake. Badala yake mara nyingi ndiye aliyekuwa akimkumbusha amtembelee mama yake. Maneno hayo yaliwashangaza wengi. Baadhi ya ndugu wakaanza kutazamana. Mzee mmoja huko akasema, hatupaswi kutoa hukumu kwa kusikiliza upande mmoja tu. Kisha akamgeukia Wema. Baada dada yangu, kama kweli una maumivu moyoni, kuyatatua kwa mazungumzo, lakini kama tumekuwa tukipewa taarifa zisizo sahihi, ni wakati wa kuzikomesha. Wema alihisi aibu kubwa mbele ya ndugu zake. Badala ya kubadilika na kukubali makosa yake, alisema kwa sauti ya chini, labda nilikuwa na hofu ya kumpoteza mwanangu. Ukumbi ukawa kimya. Daniel alimsogea mama yake. Mama, hujanipoteza wewe. Wewe utabaki kuwa mama yangu siku zote. Lakini sasa nina familia yangu pia. Upendo wangu kwa Veno hauondoi upendo nilionao kwako. Maneno hayo yaliwagusa wengi. Baadhi ya ndugu walitokwa na machozi. Mzee wa ukoo akamaliza mkutano kwa kusema familia hujengwa kwa ukweli, heshima na mawasiliano. Tusiruhusu wivu au hofu ivuruge amani ya nyumba yetu. Wema aliondoka kwenye mkutano akiwa ameinamisha kichwa. Kwa mara ya kwanza alitambua kuwa karibu kila mtu alikuwa ameona ukweli.
Lakini hakukata tamaa, bado moyo wake kulikuwa na vita vikubwa. Alijiuliza kama angeweza kuacha wivu na kulikubali ndoa mwanae, au kama angeruhusu kiburi kiendelee kumtawala. Wakati huo huo, Danieli na Veno waliondoka wakiwa na matumaini mapya, wakujua kwamba siku chache zijazo zingewaletea tukio ambalo lingejaribu kuwa na furaha kwa mara nyingine umoja wao, lakini pia lingeweza kuwa mwanzo wa upatanisho wa kweli. Baada hata hivyo, ndani ya moyo wao Wema kulikuwa na mapambano makubwa. Alikuwa akiwaza maneno ya mzee wa ukoo na ya Danieli. Je, kweli nimekuwa nimemkosea Veno au ndiye ni njia pekee ya kumrudisha mwanangu karibu nami? Alijiuliza. Siku moja akiwa ameketi peke yake sebuleni, alichukua albamu ya picha ya zamani. Aliona picha ya Daniel akiwa mtoto mdogo akimkumbatia kwa furaha. Machozi yakaanza kumtoka. Mume wake alimkuta akiwa katikati ya hali hiyo. Wema, bado una huzuni? Ninaogopa. Unaogopa nini? Ninaogopa kubaki peke yangu. Tangu Daniel aoe, nilihisi kama nimepoteza nafasi yangu katika maisha yake. Mume wake akamshika mkono. Kumpenda mwanao sio kosa, lakini kujaribu kuharibu ndoa yake ili abaki karibu nawe utampoteza kabisa. Maneno hayo yalimfanya Wema akae kimya muda mrefu. Wakati huo huo, Danieli na Veno walikuwa wakifanya mipango kufungua biashara ndogo ya vifaa vya nyumbani. Walikuwa wameweka akiba kwa miezi kadhaa, waliona ilikuwa wakati sahihi wa kuanza. Veno alisema kwa furaha, ninaamini tutashirikiana, tutafanikiwa. Daniel akatabasamu. Na mafanikio yetu yatakuwa ya familia yote. Habari hizo zilimfikia Wema kupitia jirani. Kwa mshangao wengi, badala ya kukasirika aliamua kwenda kwao. Alipofika aligonga mlango. Veno ndiye aliyefungua. Karibu mama. Kulikuwa na ukimya sekunde chache, kisha Wema akasema kwa sauti ya chini, nimekuja kuzungumza. Daniel akamkaribisha ndani. Waliketi sebuleni. Baada ya ukimya mfupi, Wema alisema, nimekuwa nikifikiria sana kuhusu yaliyotokea. Veno na Daniel wakamsikiliza bila kumkazia macho wala kumkatiza. Kama kuna maneno yangu yaliwaumiza, naomba mnivumilie, ingawa haikuwa ombi langu la msamaha lililo wazi kabisa. Ilikuwa mara ya kwanza Wema kukiri kwamba matendo yake yalikuwa yamewaumiza. Veno akatabasamu kwa upole. Mama, na mimi sijawahi kutamani kugombana, nimekuwa nikitamani tuishi kama familia. Daniel akasema, ndiyo jambo nililokuwa naliomba kila siku. Mazungumzo yao yalikatizwa na simu iliyokuwa simu kutoka hospitali. Baba yake Daniel alikuwa ameanguka ghafla akiwa kazini na kupelekwa hospitali. Wote watatu walionekana haraka kuelekea hospitalini. Walipofika walimkuta akiwa chumbani, chumba cha uchunguzi. Daktari aliwatuliza, msihofu, amechoka sana kutokana na kazi nyingi na msongo wa mawazo, atahitaji kupumzika kwa siku kadhaa. Wema alianza kulia. Veno alimkaribia na kumkumbatia. Usijali mama, tutakuwa pamoja. Kwa mara ya kwanza baada ya miaka mingi, Wema hakumsukuma wala kumkatilia mbali Veno. Alikubali kumbatio hilo. Daniel aliwaangalia kwa mbali na moyo wake ukajaa matumaini. Lakini safari ya kujenga upya imani haikuwa rahisi. Kulikuwa bado majeraha yaliyohitaji muda kupona. Wakati wakiwa hospitali, daktari aliwaambia familia, katika nyakati kama hizi mgonjwa huhitaji amani ya familia kuliko dawa nyingine. Maneno hayo yaliugusa wote. Walitizamana kimya kimya kikatawala, wakitambua kwamba tofauti zao zilikuwa zimewaumiza sio wao pekee, bali hata waliokuwa wapendwa wao. Unaweza ukadhani kwamba kulikuwa ni mwanzo wa upatanisho wa kweli au kulikuwa na changamoto nyingine iliyokuwa ikiwangoja. Endelea kusikiliza. Hii ni VamTv Online. Kumbuka, mama mkwe bila aibu kuvuruga ndoa ya mwanae. Asubuhi iliyofuata mwanga wa jua uliangaza dirishani mwanga chumba cha hospitali. Baba yake Daniel alikuwa ameanza kupata nafuu. Alipofungua macho aliwaona Daniel na Veno na Wema wakiwa wameketi karibu naye. Alitabasamu kwa uchovu. Nashukuru kuwa mmekuwa pamoja. Wema alishika mkono wa mume wake. Tutakuwa sawa. Lakini kwa maneno hayo yalikuwa na uzito mkubwa moyoni mwake. Alianza kutambua kuwa migogoro aliyokuwa ameanzisha inaleta familia msongo mkubwa wa mawazo. Baada ya siku mbili, baba yake Daniel aliruhusiwa kurudi nyumbani. Daktari aliwakumbusha anahitaji utulivu, lishe bora na mazingira yasiyo na migogoro. Familia yote ilikubaliana kuhakikisha iwe hivyo, inazingatia. Veno alijitahidi kupika chakula na kusaidizana kazi za nyumbani kwa wazazi wake Daniel kwa muda wa wiki kadhaa ili Wema apate nafasi ya kumhudumia mume wake. Mwanzoni Wema alihisi aibu, hakubali msaada huo, lakini Daniel alisema kwa upole, "Mama, Veno anafanya hivi kwa upendo, si kwa kulazimishwa." Wema akamtazama Veno. Asante. Lilikuwa neno fupi, lakini kwa Veno lilikuwa na maana kubwa kuliko zawadi yoyote. Siku zikaanza kupita kwa utulivu. Kila asubuhi Veno alikuwa akifikiria nyumbani kwa wazazi wa Daniel akiwahi kuandaa chakula au dawa zilizoagizwa na daktari. Hakuwahi kulalamika kwa jambo lolote. Majirani walipoona hali hiyo walianza kuzungumza. Yule Veno kweli ana moyo mzuri. Mambo yalikuwa yakisemwa zamani hayakuwa ya kweli. Habari zilimfikia Wema alipokumbuka jinsi alivyokuwa akimsema vibaya Veno mbele ya watu wale wale. Moyo wake ukaanza kumhukumu. Usiku mmoja akiwa ameketi sebuleni alimwambia mume wake, nimekosea sana. Mume wake akamwangalia. Kukubali kosa ndio hatua ya kwanza kurekebisha, lakini sijui kama Veno atanisamehe. Huwezi kujua mpaka ujaribu. Kesho yake Wema alimuita Veno aje nyumbani. Veno alipofika aliketi kwa heshima. Wema alinyamaza kwa muda mrefu kama kwamba alikuwa akitafuta maneno sahihi. Hatimaye akasema, Veno. Naam mama. Nimekuwa nafikiria sana kuhusu kila kilichotokea. Veno alimsikiliza kwa makini. Nilifanya makosa mengi, nilikuwa na hofu kwamba Daniel angenisahau baada ya kuoa. Badala ya kuzungumza naye kwa upendo, nilichagua njia ya fitina na maneno mabaya. Machozi yakaanza kumtiririka. Naomba unisamehe. Veno naye machozi yakaanza kumtoka. Alimsogelea Wema na kumshika mkono. Mama, nilikusamehe tangu zamani. Nilikuwa nasubiri siku ambayo tungeweza kuzungumza kutoka moyoni. Wema alishindwa kujizuia, alimkumbatia Veno kwa nguvu. Daniel alikuwa amesimama mlangoni bila wao kujua. Aliona tukio hilo. Macho yake yakajaa machozi ya furaha. Alimshukuru Mungu kimoyomoyo. Jioni hiyo familia iliketi pamoja mezani kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu. Walikula, wakacheka na kusimulia kumbukumbu za zamani. Baba yake Daniel akasema, leo ndio nimeona familia yangu imerudi, wote walitabasamu. Lakini wakati kila mtu akiamini kuwa matatizo yalikuwa yameisha, simu ya Daniel iliita. Alipokea, uso wake ulibadilika ghafla. Umesemaje? Aliuliza kwa mshangao. Baada ya kukata simu aliwatazama wote. Kuna mtu amevunja duka letu usiku na kuiba bidhaa nyingi. Ukumbi ukatulia. Walikuwa wameanza tu kujenga maisha yao mapya na sasa walikabiliwa na changamoto mpya kubwa. Unajua, je, familia ingeweza kubaki na umoja mbele ya mtihani huo mpya au matatizo yangerudisha tena migawanyiko kama ya zamani? Endelea kuwa na VamTv Online, sisi tupo pamoja nawe. Habari za kuvunjwa duka zikamfanya kila mtu anyamaze. Daniel alishika kichwa kwa mikono huku akijaribu kuelewa kilichokuwa kimetokea. Twende sasa hivi, alisema kwa haraka. Veno, Wema na baba yake Daniel waliinuka mara kwa moja na kuelekea dukani. Walipofika walikuta mlango wa nyuma umevunjwa. Bidhaa nyingi zilikuwa zimetapakaa sakafuni huku baadhi ya rafu zikiwa zimeangushwa. Daniel alihisi uchungu mkubwa. Hiyo ndiyo biashara tuliyoianza kwa matumaini makubwa. Veno akamshika bega, usikate tamaa, tutasimama tena. Majirani walikusanyika nje ya duka, wengine walitoa pole huku wengine wakisema huenda wahusika walikuwa wamefuatilia mienendo ya biashara hiyo kwa muda mrefu. Baada ya muda mfupi, polisi walifika na kuanza kukusanya ushahidi. Walichukua maelezo kutoka kwa Daniel na watu waliokuwa karibu na eneo hilo. Afisa mmoja alisema, tutafanya uchunguzi, msiingie ndani ya duka hadi tukamilishe kazi yetu. Familia ilirudi nyumbani ikiwa imekata tamaa. Usiku huo hakuna aliyepata usingizi. Wema alikuwa ameketi sebuleni akiwaza sana. Aliwaangalia Daniel na Veno walikuwa wakijaribu kupanga jinsi ya kuanza upya. Moyoni mwake alihisi maumivu makubwa. Nilitumia muda mwingi kuwagombanisha badala ya kuwasaidia. Leo wanapitia shida na mimi nina wajibu wa kuwa upande wao, alijiambia. Asubuhi iliyofuata Wema alienda nyumbani kwake na kufungua sanduku la mbao alikuwa amelitunza kwa miaka mingi. Ndani kulikuwa na mapambo ya dhahabu yaliyokuwa yamepewa na wazazi wake zamani hizo. Aliyatoa na kuyaweka mezani. Mume wake alipoyaona alishtuka. Unafanya nini? Nimeamua kuyauza. Kuyauza? Ndiyo, lakini hayo ndio kumbukumbu pekee uliyobakiwa nayo. Wema akatikisa kichwa. Kumbukumbu zina thamani, lakini familia na thamani zaidi kama vitu vinaweza kuwasaidia. Daniel na Veno waanze tena biashara yao, basi bora uwasaidie. Mume wake alitabasamu kwa furaha na fahari. Sasa ninamuona yule Wema niliyempenda miaka mingi iliyopita. Mchana huo Wema aliwaita Daniel na Veno. Walipofika aliweka sanduku mbele yao. Nataka mchukue hivi. Daniel alifungua, alishtuka. Mama yake, haya ni mapambo yako? Ndiyo, siwezi kuyachukua. Wema akatikisa kichwa. Hii ni zawadi yangu kwenu. Zamani nilijaribu kuivunja ndoa yenu, leo nataka niwe sehemu ya kujenga. Veno alishindwa kujizuia, machozi yakamtoka huku akimkumbatia Wema. Asante mama. Daniel naye alimkumbatia mama yake, asante kwa kutuamini tena. Siku chache baadaye, baada ya kuuza baadhi ya mambo hayakutimia, akiba yao ilikuwa imebaki, walinunua bidhaa mpya na kuanza tena biashara. Safari haikuwa rahisi. Walilazimika kuanza kwa kiwango kidogo kuliko mwanzo, lakini tofauti na zamani, sasa walikuwa na kila kitu muhimu zaidi ya umoja na familia. Wema alianza kuwasaidia dukani siku ambazo walikuwa na wateja wengi. Wateja walipomuona akifanya kazi bega kwa bega na Veno, wengi walishangaa. Jirani mmoja alisema, nilidhani hawa wawili hauwezi hata kuzungumza. Wema akatabasamu. Mtu akitambua kosa lake na akaomba msamaha kwa dhati, amani inawezekana. Miezi kadhaa baadaye, biashara yao ilianza kustawi tena. Daniel alimwangalia Veno na mama yake wakicheka pamoja dukani. Hawakuwahi kufikiria siku hiyo ingefika, lakini usiku mmoja simu ya Daniel ilipigwa na namba isiyojulikana. Alipokea, sauti ya upande wa pili ilisema, najua ni nani aliyevamia duka lenu na nina ushahidi. Daniel alishtuka.
Kama unataka kujua ukweli wote, njoo kesho saa 4 asubuhi kwenye bustani ya mji, njoo peke yako. Simu ikakatwa ghafla. Daniel alikuwa amesimama akiwa na mawazo mengi. Je, ni nani aliyekuwa amevamia na simu ilipigwa hiyo na siri gani ilikuwa ikisubiri huko? Usiku ule Daniel hakupata usingizi. Alikuwa akiwaza kuhusu simu ya ajabu aliyopokea. Najua ni nani aliyevamia duka lenu. Maneno hayo yaliendelea kumzunguka kichwani mwa Daniel. Asubuhi ilipofika, Daniel alimweleza Veno kuhusu simu ile. Veno alimtizama kwa wasiwasi. Una uhakika ni salama kwenda? Sijui, lakini kama kuna mtu anayejua ukweli, lazima nikasikia anachotaka kusema. Veno akamshauri kwa utulivu, usiende peke yako, wajulishe polisi kwanza. Daniel alikubali. Alienda kituo cha polisi na kutoa taarifa kuhusu simu hiyo. Polisi walimshauri aende kwenye eneo ile aliloelekezwa, huku wao wakifuatilia kwa siri kuhakikisha usalama wake. Saa 4 kamili Daniel aliwasili kwenye bustani ya mjini. Alikaa kwenye benchi akitazama huku na kule. Baada ya dakika chache, kijana mmoja mwenye umri wa takriban miaka 25 alimkaribia. Wewe ndiye Daniel? Ndiyo. Kaa chini, nina jambo muhimu. Daniel alikaa kwa tahadhari. Kijana huyo alisema kwa sauti ya chini, siku ya tukio nilikuwa nikifanya kazi karibu na duka lenu. Daniel alimsikiliza kwa makini. Niliona watu wawili wakitoka nyuma ya duka usiku ule. Je, uliwaona vizuri? Ndiyo. Unaweza kuwatambua? Ninaweza. Daniel akahisi matumaini, lakini kwa nini hukusema mapema? Niliogopa mmoja wao aliniona na kunitisha nisiposema chochote. Wakati huo huo, polisi walikuwa karibu kwa siri, walikuwa wakifuatilia mazungumzo hayo. Kijana huyo aliwapa maelezo ya watu waliowaona, hata akasema mmoja wao alikuwa ameonekana akiuza baadhi ya bidhaa zilizoibwa. Polisi walianza uchunguzi mpya mara moja. Baada ya siku chache waliwakamata washukiwa wawili. Walipofanyiwa mahojiano walikiri kuhusika na wizi huo. Bidhaa nyingi zilizokuwa zimeibiwa zilipatikana katika ghala moja lililokuwa pembezoni mwa mji. Daniel na Veno walipigiwa simu, tumepata sehemu kubwa ya mali zenu. Walifurahi sana. Waliporudi nyumbani na habari hizo, Wema aliinua mikono yake juu kwa furaha na kumshukuru Mungu na kusema asante Mungu. Baba yake Daniel akatabasamu, niliwaambia ukweli hauwezi kujificha milele. Biashara yao ilianza kurejea katika hali nzuri. Miezi michache baadaye walipanua duka na kuongeza bidhaa mpya. Daniel alimwambia Veno, kama si uvumilivu wako huenda ndoa yetu isingefika hapa. Veno akatabasamu, na kama si uamuzi wako wa kusimamia upande wa haki, tungeendelea kuishi katika migogoro. Wema aliwasikiliza kwa mbali, aliusogelea. Nina jambo moja la kuambia. Wote wakamwangalia. Nimejifunza kuwa upendo wa mama kwa mtoto wake haupaswi kuwa sababu ya kuharibu ndoa yake. Badala yake unapaswa kuwa daraja la kuunganisha familia. Daniel akamkumbatia mama yake, asante kwa kubadilika. Veno naye akamshika mkono. Wema, tumekuwa familia ya kweli. Siku chache baadaye familia yetu ilikusanyika kwa chakula cha jioni. Kulikuwa na vicheko, mazungumzo na furaha iliyokuwa imepotea kwa muda mrefu ikarejea. Baba yake Daniel alisimama na kusema, leo nina familia iliyojifunza kutokana na makosa yake. Tusisahau kwamba heshima ya mawasiliano na msamaha ndio nguzo ya nyumba yenye amani. Wote tulikubaliana. Na kwanza siku hiyo Wema hakuwahi tena kuingilia ndoa ya mwanawe kwa njia iliyowahi kuleta migogoro. Badala yake alichagua kuwa mshauri na mlezi wa upendo, akiheshimu mipaka ya familia yake Daniel na Veno. Funzo: wazazi wanapaswa kuheshimu ndoa za watoto wao. Upendo wa kweli hujengwa kwa mawasiliano, uaminifu, heshima na msamaha. Wivu, fitina huleta maumivu, lakini Kukiri makosa na kubadilisha kunaweza kujenga upya familia. Jina langu ni Mr. King Vam, ukipenda niite Asagwile JR. Ulikuwa nami katika simulizi hii ama mkasa huu mfupi. Hakikisha tu una subscribe ili tuweze kuwa pamoja zaidi kwa simulizi zingine mbalimbali.